Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na Mzima. Karibu kwenye Salama na. Kabla sijafanya yote, ningependa kukaribisha kinywaji changu maridhawa kabisa kutoka Kuku Kuku Mlimani City pale. Hii inaitwa Sex Bandani. Ukiwa unaenda pale kuagizia, hakikisha unaangalia kushoto na kulia kabla haujafanya mambo mengine. Unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. I'm so excited, I know. Naonekana kama niko calm, lakini ndani ya moyo wangu na dance dance, tafikiri mtoto amepewa uniform yake ya kwanza akiwa darasa la kwanza. Leo karibu kwenye Salama na Profesa. Mambo?
Aisee, inakuwaje?
Poa mzima. Bado ulikuwa unazimazima mambo eh?
Wakati mwingine mwema sana.
It's okay, endelea huku unazima wakati na kiintroduce kinywaji chako.
Mm.
Karibu sana, hiyo inaitwa Hamu ya Jogoo.
Mm. Jogoo huyo na mimi jogoo wa London, sio Liverpool.
Ehe, jogoo wa Liverpool. Karibu sana.
Mhm.
Unajisikiaje na hali?
Ah, mimi niko vizuri. Kuna wakati nakuwa vizuri sana mpaka natamani kujiteka. Yaani najikadiria hapa bwana, vipi fresh sana. Mungu ni mwema sana kwa kweli, kiakili, kimwili, kiafya, kiuchumi, mambo sio mabaya.
Okay. So langu la kwanza la kizushi hivi.
Mm.
Una kilo ngapi?
Bwana, nina shida sana ya kilo mzee. Cheza cheza navyocheza mzee, napiga 101. Cheza cheza, sub target ni 90, ishuke hadi 86 ndio inavyotakiwa kuwa. Na sasa hivi niko gym napambana. Lakini ngoma inakataa.
Okay. So tunaendeleza hapo.
Mm.
Wanasiasa wengi zamani tulivyokuwa wadogo, tulikuwa tunaangalia wanasiasa wanene sana.
Mm.
Yaani watu wenye mili mikubwa siku zote.
Mm.
Na kwa sababu wewe ni mwanasiasa, nataka uniambie kuna mahusiano gani kati ya wanasiasa na unene?
Mm. Labda ni kwa sababu ambazo za mazingira na vitu vingine kama hivyo. Lakini sababu moja kubwa na ya msingi sana, wanasiasa wengi wa muda mrefu walikuwa tayari washakuwa watu wazima. Siasa za kuwa na vijana kama kina Professor J, sasa hivi unaona kina MwanaFA, kina Babu Tale, wote ni vijana sana. So vijana bado hawajafikia kwenye zile ngoma zikawa vile. Lakini wanasiasa wa zamani kina Marehemu Komba, kina nani, kurudi nyuma huku ilikuwa ni ili uwe mwanasiasa uwe mtu mzima, yani unapiga 50 something, 60, inaenda 70 mpaka huko mbele. Lakini ndio maana walikuwa wameshafikiaga kwenye level kama hizo. Lakini pia sasa ukishafika kwenye age kama hiyo, alafu full kiyoyozi, kwenye gari kiyoyozi, nyumbani kiyoyozi, bungeni ndo kiyoyozi, ndio maana wengi walikuwa wanasinzia mle. Sasa hivi huoni watu wakilala. Sijaona picha za wanasiasa wapya wakilala.
Si mapema shehe. Ndo kwanza ni kwa hiyo kila mtu anashangaa shangaa mazingira, wengi wao wanashangaa mazingira na wale wakongwe wanaangalia bwana da fulani ndo hayupo tena bwana, huyu ndo yani hivyo.
Mhm.
So I'm sure hakuna kulala kwa sasa.
Hakuna kulala kwa sababu tayari ishakuwa kuna alert kubwa sana na pia ushindani umeshakuwa mkubwa sana. Ndio maana ya upinzani bungeni na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Hata sasa hivi kama wapinzani wapo wengi bungeni, lakini hivyo vitu vinaendelea kwa sababu tayari ile taswira na ile tabia imeshaendelea kuwa kama hivyo ilivyo.
Okay. Tunaweza tukamwongelea mke wako kidogo.
Bila shaka.
Okay. Mke wako kwenye kurasa zake za social media anajiita mke wa Professor J. Wewe ndo ulimwambia brazangu au?
Na unajua sasa hivi kuna mambo mengi yanaendelea kwenye social media. Sikujuaga hata hiyo, nimekuta tukaifanya. Alafu siwezi kumwambia acha. Ataniambia kwa nini unasema niseme mke? Yaani labda ana feelings zake mwenyewe kwamba mimi ndo mke, yani labda ma girlfriend walikuwepo kuna nini na nini, anatamba yeye ndo mke wa Professor J. Naamini kabisa kwenye hilo. Lakini mimi kama mume sasa siwezi kumwambia acha iko kitu na vitu vingine kama hivyo. So ni kweli anajiita hivyo.
How did you meet her? Kama utakumbuka, turudi nyuma kidogo. Naomba vikopa kopa vitoke kwenye macho.
Unataka ni
It's okay, wala usivue miwani yako.
kitu kikubwa ambacho naweza kusema, jina lake ni Grace Elisha Mgonjwa. Na wakati nakaa Kimara, si tumekaa sana Kimara. Maskani Kimara, watu kila siku Mamtoni.
Jonas Kiwie wasalimie Washington.
Na
You know, yani zamani sana. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea wakati mimi nakaa Kimara mwisho, yeye alikuwa anakaa Stopover, ndo nyumbani kwao. Kwa hiyo Stopover na Kimara zile kutembea enzi hizo muda mrefu. Ngondi zile umeenda huku umetokea hivi, afu wakati na sisi ndo vijana, ni macho yanaona mita 700 hadi 1000, you know. Kwa nikamwonaga huko, lakini hakuwa wangu. Sikuwa nimemtongoza wala sikuwa, lakini nilishamuona. Sasa baada ya kumuona, kuna siku natoka zangu kwenye show somewhere asubuhi kabisa. Enzi zile za kupiga chicha hadi kesho yake. Kwa niko maeneo kama ya Kinondoni hivi. Tumepita sehemu na washikaji zangu, tumetoka kwenye show gani sio, tukatoka alfajiri sana. Unajua kuna wakati unakuwa unapiga show, yani Professor J wanaimba wasanii afu wewe unaimba unafunga show.
Kwa mwisho.
Kwa unaimba saa 11. Yani kushakuwa na mwanga kabisa, you know. Watu naenda kutafuta sehemu sasa, tunasema tupige supu pale Kinondoni pale Manyanya pale. Kulikuwa na kabaka moja hivi sio inaitwa tunatafuta supu. Unaelewa? Wakati tunatafuta supu, tap tap, niko na baluni wakati unajifanya wakati wa msanii bora kabisa anakuaga na baluni. Mimi naenda mbele baluni, matairi yanarudi nyuma hivi, spinning. You know what I mean? So, nimepaki ile gari naenda kwenye supu hivi. Tunatoka ndo namuona sasa yeye anatafuta sijui voucher sijui vitu gani, yani naye anaenda kazini, alikuwa ni mwalimu. Alikuwa anafundisha shule moja ya watoto hivi wakati ule. Kwa nilipomuona nikaona, huyu sinamjua, afu kule afu mzuri sana. Unaweza ukawa shahidi kabisa kwamba mashallah.
Kabisa.
Ehe. Bwana vipi na nini na nini basi nini kwa nini sikutupe kule nini? Yani kumtupa kumpeleka skuli sina. Kwa hiyo akaanzia pale na vitu vingine kama hivyo sio. Kwa first time kabisa acha ile ya kumuingia kabisa, pamoja na kwamba nilikuwa namfahamu ni maeneo anatoka kwenye show nikakutana naye pale.
Na haikuwa shida kuongea naye kwa sababu tayari ulikuwa ushachangamka.
Na yeye ananijua, yani yeye ananijua kwanza. Alafu star tayari, sio unaongelea mwaka 2002 2003 yashatoka kama ndio mzee, unaniambia nini? Bongo Dar es Salaam, chemsha bongo. We. Na lipstick nyingi sana kuliko za mabinti mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana. Mvuto unakumbuka wakati huo? Kabla sijazeeka.
Sana. Uko unavaa vizuri nini?
You know,
Timu yako imetulia chini.
alafu hamna kitu nilikuwa napendaga kama marashi. Yaani madude nilikuwa nayapuliza mzee, yani huko barabara ya sita unasikia kuna mtu anakuja. Sasa hizi sijui kwa nini bwana, pua zangu zinakataa kabisa. Afu nikajikuta na allergy tena eti.
Wacha.
Kwa hiyo ilikuwa ni first time hiyo na nini na nini, nikampeleka basi baadaye tena bana nitakucheki nini nini, tuenzetu Coco, wakati wa Coco Beach ni kila kitu. Akaanza naye kidogo kumnywesha vi Reds, unavikumbuka Reds? Basi ile tuna chill tunakula. Yeah.
Okay, na
Ni ka story fulani kazuri sana kwa kweli.
nimekapenda. Afu akajaishia hapo. Nataka uniambie sasa siku ya kwanza ulimkutanisha na wazee wako ilikuwaje?
Kabla sijamkutanisha na wazee, mimi na Grace tukaanza kudate. Nakumbuka yani katika kumbukumbu yangu kuna wakati tunachekaga kabisa. Kuna wakati tulivunja hadi kitanda. Bum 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 bing. You know what I'm saying? Siku ambayo nawaambia wazee sasa ni tayari mimi na mke, yani tayari na mtoto na Grace. Kwa tukaenda nikapata mtoto na Grace mwaka 2005.
Baada ya kuvunja kitanda hii.
Baada ya kuvunja kitanda. Ilikuwa sarakasi sana. Kwa 2005 ndo Lisa amezaliwa. Kwa hiyo mambo ya mimba, ujauzito nini nini tangu 2004 nadhani. Kwa sababu Lisa amezaliwa Januari 12. Siku ya Mapinduzi, sio? Ya Zanzibar ndo. Kwa tunasherehekea Mapinduzi, tunasherehekea kuzaliwa kwa Lisa. Na mwaka 2005. Kwa hiyo maana vitu vingine vilikuwa nyuma zaidi ya hapo. Kwa hiyo baada ya sasa kupata mtoto ndo naanza kusema bwana nina mtoto. Na nani? Ndo na Grace. Na vitu vingine kama hivyo. Ila kwao nilikuwa najulikana kwa sababu nilikuwa tangu ile mimba nini na ni ujauzito, kulea, kuonaje nini nini. Ingawa kulikuwa na kokoro nyingi sana kwa sababu wakati huo unajua 2005 yashatoka mazalila mentali manini nini, kwa hiyo mabinti wengi wengi, yani sikuwa na utulivu sana. Yani nimekuwa dingi saizi tu.
Nilikuwa nataka nikuulize hapo hapo ambapo umepaanzia. Umaarufu, ukubwa, ni kama mzigo ambao ni mzito kweli kweli.
Sawa sawa.
Sometimes huwa zinakuja lawama na kashfa na sifa ambazo pengine si zako, yeah? Au pengine hata hustahili. Sifa unaweza ukazipokea kwa sababu si kichwa kikubwa, lakini kashfa na uongo mwingi ambao unaletwa kwako na kutaka kukudhuru unakuwa unakata kidogo. Mimi nataka uniambie wewe, Kama kaka ambaye star long time 2002 2003, ulikuwa unaishi vipi nao? Mmoja anaweza akaubeba vipi kukubaliana na vyote kwamba kuna mabaya na mazuri ndani yake?
Unajua kama sasa hivi naona vijana wengi na ustaa unakuja mapema sana katika umri mdogo sana. Wenyewe tena angalau wana 18, wana 16, wengine wana 20, wana nini, umri mdogo bado. Ndio umri wa balehe yenyewe inachanganya na vitu kama hivyo. Hata sisi wakati tunakuwa, kwa sababu mimi nimeanza kuwa hivyo. Kumbuka mimi na Hard Blaster tumekuwa mabingwa wa hip hop Tanzania, wa kundi bora la hip hop mwaka 1995. Mwaka 1995 ndio tumetangazwa kabisa tunachana pale Avalon nini, ndio mabingwa wa hip hop kwenye Kims and the Boys ile kwenye competition kama hiyo. Kwa miaka hiyo ya 2000 ninayosema tayari na mimi nilikuwa kwenye ujana kama ambavyo vijana sasa hizi wapo. Ina changamoto zake sana. Ina changamoto kwa sababu unapata umaarufu mkubwa, unajishangaa tu ghafla benvu nchi nzima inakutaja yeye tena sasa hivi imeshakuwa sio nchi tena. Afrika nzima au dunia nzima, yani wasanii wengi wako hivyo sasa hivi. Wameshavuka zile boundaries ambazo tulikuwa nazo zamani. Zamani ilikuwa ukiwa msanii Dar es Salaam, ni Dar es Salaam wanakujua Arusha, Mbeya, kwa sababu kule waliamka mapema kidogo. Sasa hivi sio hiyo tena. Unaenda Sina Minyugu, unaenda Mpitimbi, unaenda yeah, kila mtu anajua kabisa Bongo Flava ni nini na star anakuaje. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hata sisi ilitupa changamoto sana, ilitupa changamoto kwa sababu umaarufu ulituzidi uwezo kuhimili. Yaani unajua umaarufu una limit yake. Sasa sisi hatukujiandaa kuwa maarufu. Unaweza ukalala leo, kesho ukaamka kuwa maarufu. Ingawa sisi tulitengeneza sana umaarufu huo kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kusikika msanii wakati huo. Hakuna TV. Yaani watu wanasikia Nigga J, wanasikia wimbo wangu lakini hawanijui image yangu ikoje. Na watu wengi walikuwa wanapiga sana mpunga unajua. Ya unasikia tu mtu kaenda huko Sina Minyugo au Mpitimbi au Biharamulo wapi, kajiita yeye Nigga J kwa sababu kameza nyimbo yangu, anaenda kupiga show, anapiga hela. Na you know that.
Nakumbuka hizo zilikuwa sana hii.
Kwa hiyo umaarufu ulinisumbua sana. Ndio maana nikasema hapa katikati pia niliyumba sana na mke wangu wa sasa hivi ambaye alikuwa mama watoto kipindi hiko. Lakini wakati huo tulikuwa na mapendo mengi sana. Yaani love ilikuwa kubwa sana Salama. Na ilikuwa kubwa sio kwa sababu ya kulazimishwa, ilikuwa ni love tu, yani kila kitu. Hata wale washindani wako ambao unashindana nao, labda Juma Nature, Solo Thanks, sijui kina Soggy Doggy Anter, kina nani, wote yani kwenye show yako yani wanakuwepo, yani wana support. Na show ya Sogi, show ya Afande Sele, show ya nani, wote tupo tuna support. Yani kulikuwa na bond ambayo inanikumbusha vitu vikubwa sana.
But hudhani kama hiyo bond ipo kwao? Labda hatuioni kwa wasanii wa sasa kwa sababu sisi sio rafiki zao, lakini wao kwa mfano Lunya ni mshikaji wake sijui let's say labda Young Killer au mshikaji wake na nani na nani. Yaani wao wenyewe pia wanafahamiana, wanajuana, they have their own thing going on.
Yani nikwambie ukweli kabisa, yani kutoka chini ya moyo wangu, chini ya uvungu wa moyo, ni kwamba kinachonikwaza katika game ya sasa hivi ni jinsi ambavyo watu hawapendani. Hawapendani, hawachukuliani, yani unajua madhaifu ya mtu mwingine. Mfano Salama, mimi na wewe tuko kundi moja. Mimi nikapiga ngoma na wewe na nini, mimi nikahit. Tuko kundi moja. Alafu wewe ukawa bado unasikiliziwa, labda watu wamependa tu sauti yangu na flow zangu. Si kwenye kundi kuna mtu ambaye ana lead kama Boyz II Men, nakumbuka kina Wanya Morris, kina nana na you know. Alafu ukimwacha mwingine inakuwaga shida. Lazima tubebane, tuangaliane inakuwaje na tuende pamoja. Sasa umesema la Young Lunya. Mimi ni big fan wa Young Lunya. Yaani hata yeye mwenyewe anajua kabisa, nishamwambia Young, you do that. Lakini sasa hivi unasikia kwamba kuna shida yake na Conboi. Ukisikiza story yao huwezi kuisikia pamoja, yani inasema. Yani kuna kitu nakiona kabisa. Sasa mbona mapema sana? Yaani mapema sana kuanza kuona hawa vijana, yani sasa hivi tu. Yani sasa hivi ndio umeona tobo ile mwanangu, mnaanza kupishana wengine vipi? Shida inaweza ikawa sio ya Lunya au ya Conboi kwa sababu wote wanafanya vizuri. Sasa kwa nini competition inakuwa hivyo? Labda niseme kitu kimoja tu kwamba tulivyokuwa Hard Blasters, mimi na Fanani. Fanani alikuwa kiongozi wangu. Sasa mimi niliungana na Hard Blasters, mimi sio founder wa Hard Blasters. Mimi nilikuwa shabiki wa Hard Blasters hadi wakaona da, niko na kina Kilabi kule, niko na kina Ibu Kibingo kule maskani Kimara, sio? I Meditation Kingdom. Kina Wilo walikuwa wanakuja Kimara, yani wanavutiwa tuna Kimara wakati ule na vitu vingine kama hivyo. Wanakuja huko. Mimi nilikuwa shabiki lakini nachana kuliko unavyofikiria. You know? Kwa kina Tuff Jam walivyoanza kuondoka kaenda Marekani, kina Frank Korasa wale wakaenda busy, kina Ngida na ambao ndio founder wa Hard Blasters, akabaki Willy na Terry. Wakasema ili kundi bwana lazima tuongeze mtu. Ndio nikateuliwa kuwa Hard Blasters 94 95. Katika hilo kundi Mtu ambaye nilikuwa nashindana naye na mpaka leo anajua kabisa ni Fanani. Yeye ni leader kwenye kundi. Lakini nataka nimwambie Fanani, mimi najua zaidi ya kwako. Yeye ananiambia wewe mtoto mdogo huwezi. Sio mtoto mdogo kiumri, kimichano kwa sababu kashakuwa mkubwa. Kuna nyimbo nilikuwa nafanya mimi na Fanani, tunashindana ndani ya wimbo mmoja tu wa kwetu Hard Blasters. Afu yeye anani back up, mimi na back up. Kwa wenye wivu, wanafiki na wenye fitina washakunaku, wenye chuki visa bizabi na wenye majungu, wenye choyo popote mlipo, ya bi, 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 kubwa kuliko, yani michano, yani unajua tunachana hadi tunasema sasa sikiliza kubwa kuliko, afu utaniona mimi na Fanani tunavyotafutana. Wewe bwana mdogo tufanye nini si? Nini? Afu mimi na back up unajua. Yani ananichana afu mimi na back up. Na mimi nachana, unakumbuka enzi zile, si? So ni ushindano vile mnatengeneza kitu, ndio maana mimi hadi leo na Fanani we are brothers. Katika watu waliofanikisha Fanani atoke kule kwenye madude alikuwepo kuwa soba. Ni mimi nilipa hela nyingi sana. Awepo arudi tena. Na sasa Fanani mwalimu kabisa kufundisha watu wengine wachana madawa ya kulevya. Sasa kama mnashindana sasa hivi mtasaidiana kweli? Single 2 3 hata album hakuna. You know, beef beef beef.
Isn't that nature of hip hop? Kwamba lazima kuwa kuna beef?
No, unajua hip hop nature yake iko kwamba kila mtu ni the best. Kwa hiyo yani huwezi kumsikia Professor J anasema ndio nachana hapa nafanyaje, lakini Young Lunya sijui ndio kiboko kabisa kwenye huwezi kusikia. Yani mimi ndo nakuchukua na kuchukua na kupeleka kwa madhabahu kuna kurudisha na kupasua kama miamba. Yani kila mtu anajisifia ndo nina uwezo wa kufanya hiki kitu. Yani tambo na nini na nini hip hop. Lakini sio kwenye real life kwamba mnashindwa kukaa na ndugu zenu. Sio wengine tumeweza kukaa hivi kwa sababu tumeshakuwa na watu tuliotoka nao mwanzo kwenda nao sehemu kufika kwenye hii space ambayo tupo.
Wapi umesoma shule? Where did you go to school?
Mimi shule ya msingi babangu alikuwa anafanya kazi, marehemu babangu, Mungu amlaze mahali pema, mwaka 2018.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Alifariki mwaka gani mzee wako? 2018, okay.
18, yeah. Kwa hiyo alidivorce na mamangu, Mungu amlaze mahali pema, mwaka 2013.
Amen. Na mamako alifariki mwaka gani ilikuwa? 2013. Okay.
Kwa wakati tuko Tabora, baba alikuwa ni manager, sasa hivi ni benki ya Posta, lakini no, mimi nimezaliwa Dar es Salaam.
Ulizaliwa Tabora? Okay.
Walianza muda mrefu, sisi tumekaa Ilala pale kina Chido wanasema Ilala, yani si Ilala kabisa. Tulikuwa flat moja hivi mzee namba 11. Ndio nimezaliwa pale, ndio baba alikuwa anakaa hapo na mama.
Okay.
Mwaka 1975 tarehe 29 Disemba kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Okay.
Kwa mmoja kati ya watu wanaojivunia kuzaliwa Dar es Salaam. Unajua ukizaliwa Dar es Salaam mwenyewe tayari una mavyeo yako.
Bontown nini?
Kitambo.
Yeah. Mimi nimezaliwa Zanzibar.
Utanieleza nini? Oh yeah, lakini Zanzibar nao pia. Yeah, downtown, you know what I'm saying?
Yeah, mjini Magharibi. Yeah.
So mimi nilizaliwa mwaka 1975. Tulikuwa tunakaa, wazazi wangu walikuwa wanakaa Ilala. Babangu alikuwa Posta na simu na mamangu alimuunganisha akawa Posta na simu. Babangu alikuwa manager kidogo. Kuna nadhani akamchukua na mami, wakaingia wakaota benki ya Posta na simu.
Mchuchu. Yeah.
Posta na simu. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa Ilala pale. Naona kina Chidi Ilala, nini nini, kina Sheta, kina nani, kina Shaba. Sisi Ilala muda mwingi sana. Ya, tulikuwa tunakaa nyumba namba 1, namba 11 kwenye ile flat za Ilala zile na vitu vingine kama hivyo. So baba akahamishwa kwenda Tabora. Mama kabaki Dar es Salaam. Kwa hiyo ikaenda hivyo.
So ikabidi muhamie Tabora.
Tukahamia Tabora. Sasa tuko na baba, mimi mdogo, baba akanichukua tukaenda kule. Kwa hadi naenda miaka 7 ile kwa darasa la kwanza nilisoma pale Tabora. Yeah? Nikasoma Tabora, nilikuwa mtoro sana nakumbuka. Sana sana. Baba yuko benki ya Posta. Posta na simu. Ilikuwa ni sio benki ya Posta.
Ni posta na simu, yeah.
Posta na simu.
Benki ya Posta I think ni kitu chengine.
Kwa kilikuja kuzaliwa baadaye. Posta na simu. Akawa pale meneja. Akakutana na mke mdogo pia ndo mama yake Rhino. Unaelewa? Mama yake Rhino. Mama naye ndo alikuwa ndo zile, yani unajua Wanyamwezi walipo eh? Yani mtu. Unajua mama hata sasa hivi ukimwangalia hivi unaona kabisa kuna mtu yupo. You know, so akakutana huko na nini na nini. Kwa kukawa na shida kati ya mama na mzee sio. Waka divorce. Waka divorce, mama akawa amekaa huko. Kwa darasa la kwanza nilianzia kule. Kwa baadaye elimu yangu ikaendelea, tukahamia Dar es Salaam. Mama akashinda vile ile kesi yake kuchukua watoto wake sasa. Nikaenda shule ya msingi Miburani.
Mgulani.
Miburani.
Miburani.
Miburani, Temeke. Kwa tukaenda, yani si yenyewe ukisema TMK na mimi TMK nipo.
Okay.
Ndio nakwambia downtown kitambo, wewe utaniambia nini?
I love it.
Tukakaa kule Miburani, nikasoma ile shule ya msingi pale. La tatu, la nne, la ngapi, la ngapi. Mama akahama sasa kule Temeke, akahamia Ukonga. Umeelewa? Kwa kuanzia darasa la 4 la ngapi la ngapi nikamia nikasoma Ukonga Primary School.
Mm. Kwa kina MarcoChali huko.
Hiyo yani nikwambie sijawahi kusahau maisha yangu kote, na kote wananiheshimu jinsi ilivyo. Sababu niliacha alama, ndio ujue Mungu aliweka kitu kwangu. Ukonga sasa hivi watu wa Ukonga wanakuambia profesa alikuwa anakaa huku. Wengine wakitaka hata kuniambia bwana gombea Ukonga bwana mbunge. Imagine. Nikasoma Ukonga. Pale tukaanza la 4, la 5, la 6. Wakati huo mama akahamishwa sasa hapa Dar es Salaam akapelekwa Mwanza. Niko primary. Kwenda kufanya kazi zake nyingine na vitu vingine kama hivyo. So nikaingia Mwanza. Ndio hiyo nakutana kina FidQ na wadogo sana. Fidi ni chini hata Simple X ambaye ni mdogo wangu. Umri sio, lakini nikakuta watu wanachana. Tukakuta kina John Jokeli, tukakuta Wepwa, tukakuta kina Dr. yani tukakuta watu wengi sana kule na vitu vingine kama hivyo sio. Kwa tukaanza kulink na watu wa Mwanza. X akasoma kule Nyanza kidogo, mara na vitu vingine kama hivyo. Kwa mimi natoka naingia, natoka naingia, kwa hiyo ikawa vile. Baada ya hapo mama katika amehamishwa Mwanza, sisi tukatakiwa kwamba huu mwaka wa mwisho sasa profesa inabidi wamebaki wenyewe aende kwa baba sasa amalizie muda wake ulivyokuwa. Kwa sababu mama si amehama Dar es Salaam, sisi kama wadogo hatuwezi kukaa wenyewe.
Mm.
Tukaenda Mikumi. Nimesoma Mikumi mpya sasa, ndio hiyo ambayo imenipa hadi dhamana ya kufanya kitu. Kwa hiyo darasa 4 na 5 ngapi ngapi hadi la 7 nikafanya Mikumi mpya. Shule inaitwa Mikumi mpya.
Kumi.
Ndio maana watu wote wananiona kama wakwao na kila kitu kama hicho. Lakini baada ya kusoma tunaenda kwenye mitihani ya mwisho kabisa. Mama karudishwa Dar es Salaam, kabidi nikafanyie mtihani Ukonga Primary School. Kwa matokeo yangu ya darasa 7 na cheti changu cha darasa 7 kinapatikana Ukonga Primary School. Alafu shule ikaungua na vyeti vyetu vyote vikaungua.
Woi.
Kitu ambacho huwezi kujua.
Mm.
Lakini kwa sababu tuko certified na vitu vingine tukapewa zile barua za kucertify kwamba vitu na nini na nini. Kwa hiyo yeah.
Sekondari?
Sekondari nimesoma sasa 90, 89 ndio nimemaliza darasa 7. Mwaka 2000 tu nikaingia Kigurunyembe Secondary School. Huko sasa ndo nikakutana na watu wote huko. Nikamaliza mwaka 93. Nyuma yangu huko ndo ilikuwa kina Fandesele, kina nane, unasikia watu wengine, ya watu wengi lakini walikuwa nyuma yangu kidogo.
Mm.
Nimemunya chumvi ya kutosha.
Vizuri. So lini ulijua kwamba unataka kufanya muziki?
Lakini sijamalizia A level nikaenda Mbeya.
Mm. Mbeya huko si ndo chimbuko kabisa?
5 na 6.
Mm.
5 na 6 nikaenda kumalizia Mbeya. Lutengano High School, Tukuyu Mbeya. Kata ya Kisondela. Nilikuwa kata, yani hiyo mzee tunaangaliana kuoga shida. Baridi kama Urusi. You know, yeah. Unakutana na washikaji mzee muda wote, yani washikaji unasema ndo hapa walikutokea kina Edo Kumwembe humo, kina Sajigwa yule mchezaji wa Yanga yule brother.
Mm.
Yani tumekuwa na Shadrack Sajigwa, Lutengano hiyo hiyo.
Shadrack.
Mimi niko form 5, wenyewe wako form 3, wengine form 2, wengine mimi ni brothers sio. Sababu tuangalie vyeo na tunaangalia tulivyoishi.
Mhm. Sawa sawa.
Kina Cecil Mwambe sasa hivi mbunge sijui Ndanda huko, kina Musa Ntimizi, yeah, walikuwa na mimi kwenye hiyo level yangu ambayo nafanya. So tumepitia mambo mengi sana sio.
Nataka nijue lini ulijua kwamba mimi ni mwana hip hop na hiki ndo kitakuwa sehemu yangu ya kupata risk.
Unakumbuka nilisema kwamba nilianza mwaka 2000 nani mwaka 95 kuingia kuwa mwanamuziki bora wa kundi la Hard Blast.
Yeah. Yeah.
Na nikaenda kwenye form 5 kwenye shule ya sekondari Lutengano.
Mm.
Tayari nilikuwa nacho hicho kitu nikiwa huko chini. Sasa wakati na feelings zangu za hip hop nikiwa kule Kisondela ndio ikaanzia hiyo kutokea Ndio Mzee. Umeona?
Mhm.
Ndio Mzee mfano ni kwamba tulikuwa kule Kisondela ni kijijini, maisha ni magumu sana na hali ni mbaya sana. Hey, unakuta wanasiasa wanakuja pale wanasema vitu ambavyo havieleweki sio? Mwingine anasema bana nitasaidia hiki, nitafanya hiki, nafanya. Hadi kwa mazingira tulikuwa nayo tunaona kabisa hawa jamaa wanatupiga kamba, ndio ikaja idea ya Ndio Mzee sio? Lakini kujua kwamba ni vipi nimeingia kwenye muziki, nimeingia kwenye siasa, nilianza kupata hiyo feeling huko. Kwa sababu Ndio Mzee ndio ilinibeba kunipeleka kwenye level nyingine.
Mm.
Tukairekodi mwaka 2001, 2001 album ikatoka. Baadaye ikaja kikao cha dharura, tukafanya ngoma ngoma hapo kidogo, jukumu letu na MwanaFA na nani. Watu wakawa wananiambia unataka kuwa mwanasiasa. Salama nakumbuka kabisa uliniuliza swali mwaka 2002. Unaimba nyimbo za siasa na vitu vingine, muonekano wako na kila kitu kiko kwenye siasa. Unaikumbuka? Kwenye kipindi cha Mkasi.
Shamkasi. Yeah.
Yani nakupa heshima sana kwa sababu yani you've been there done that.
Thank you. Did you know then pale nilipokuwa nakuuliza ulikuwa una mipango yoyote?
Na hadi leo sikuwa nayo na nilikujibu sina mpango. Sikuwahi kufikiria na nikasema kabisa najua wanasiasa wana longolongo. Ndio maana sitaki kuingia kwenye siasa. Mimi sio muongo, mimi mkweli. Ndio maana hapa nimeelezea vitu vingine viko nyuma hata yana. Na najua unatamani hata kuzima kamera kwa sababu naongea reality, naongea maisha ambayo yapo.
It's okay, wala haina shida.
Na tunafanya hii kwa sababu ya kuinspire watu wengine, waache kumbukumbu sawa kwa watu wengine ili wajue kabisa kwamba ni marufuku kukata tamaa. Sisi tumetokea mbali sana kwa ajili ya kufanya kitu ambacho tunakifanya leo. Uliniuliza kwamba bwana unahitaji kuwa unafikiria utakuwa mwanasiasa, nikasema hapana. Lakini watu waliposikia zile ngoma, watu waliposikia muonekano wangu, watu walipoona siku na vitu gani ambavyo ninavyo, sikuona mimi mwenyewe binafsi. Ndio maana afadhali ukae na watu wasikilize, sababu wengine wanakuambia mema. Watu wakaniambia unaweza kuwa mwanasiasa.
Nani kabisa ambaye alikuambia kwamba Jay, hii hapa unaweza kufanya?
Baada ya swali lako comments zikawa nyingi sana. Tena kipindi kile hata mitandao haikuwa rahisi hivi. Watu wanakupigia personally, wanakuambia vitu vingi, wengi sana, na wengi ni wazee wa Mikumi, kina mzee Mbegani, kina mzee yani walikuwa zaidi ya 10, wanasema wewe tunahitaji wewe kijana wetu Mikumi. Umeona? Sasa kumbuka ile ni mwaka 2002, ikaja 2005. Mimi nikafuatwa na chama cha siasa kabisa, wananiambia kuwa mwanachama wetu, gombea ubunge mwaka 2005. Ningekuwa mbunge zamani sana. Nikakataa. Nikasema hapana. Sasa mwanzo wakati nafanya hivi vitu, ikatokea vitu vingine kwamba watu wananifuata 2004, 2005. Gombea ubunge, nikasema hapana. Unajua kwa nini? Nilikuwa ndo bado kijana, afu ndo naanza kuona kama kuna tobo hivi la mabinti wengi, hela hela imeingia sana, niingia kwenye siasa how? Yaani kaanza kupambana sasa, nikakataa. Uchaguzi wa 2005 ukapita. 2010 ikaje, lakini bahati nzuri nilikuwa kwenye ziara Marekani, nilikuwa na muda kama miezi 6, nimekaa sana kule kidogo kwa ajili ya shughuli zangu za nani. Uchaguzi wa 2010 mimi sikushiriki kabisa. Ndio akatokea kina Sugu, kina nani nani wakaingia Chadema. Ni wabunge wa mwanzo kabisa ambao wameonesha kabisa kwamba vijana wanaweza kufanya kitu. Bado sikuwa na mpango wa kufanya siasa. Bado sikuwa na mpango wa kufanya siasa. Sasa mwaka 2013 nikaanza kuona impact imekuwa kubwa sana, na watu wanasema bwana je, tunakuona mbali, tunafanya kitu gani? Mimi watu wameanza kuniamini muda mrefu sana. Wote, chama tawala, wapinzani na na na. Sasa nikaona mlengo wangu mimi sio wa kusema ndio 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 kila saa. Mlengo wangu mimi ni kurekebisha na kumsaidia hata kiongozi nikiwa nasema mawazo yangu ambayo yako tofauti na hivi vitu. Kwa mwaka 2013 nikajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Baada ya kusema sera zake, ni kitu ambacho kimekaa vizuri sana na inatoa fursa kwa vijana na vitu vingine, nikajiunga Chadema 2013. Sikujiunga kwa kulazimishwa, nilipenda sera, kama kujiunga ningejiunga zamani kabisa. Moja kati ya watu walionifuata kabisa mapema tangu 2004, 2003 ni viongozi wa Chadema. Nilijiunga 2013 baada ya kujiona sasa kwamba naweza, nimesoma sera, nimesoma utaratibu, nimesoma miongozo na nimeielewa, nikajiunga na hiki chama. Na kwa kweli sijutii kuwa Chadema. Sijutii kuwa Chadema kwa sababu ni chama ambacho kinasema vitu ambavyo vimesimama. Kesho na kesho kutwa unakuja kusikia wale wale ambao wengine walikataa tulichokisema, wanakuja wakisema baadaye na vitu vingine kama hivyo.
So ulivyoamua kuchagua Chadema, since wewe ni kioo cha jamii, msanii mkubwa wa hip hop, unadhani chama tawala kiliumia kiasi fulani?
Nikwambie kitu kimoja tu. Mmoja kati ya watu ambao kwa ukweli kwa nafsi yangu kabisa na ninajua walikuwa wanapenda vijana ambao wana misimamo na vitu vyetu vilivyo, ni pamoja na Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya alimtuma marehemu DJ Omi, Mungu amlaze mahali pema.
Amen.
Alimwambia naomba wimbo Ndio Mzee urekodi kwenye CD mwanzo mpaka mwisho. Watu CD, unakumbuka zile CD mwanzo hadi mwisho inakuwa nyimbo kama 20, 21 sijui.
Lakini iwe hiyo tu.
Wimbo sana. Nilishapata fursa ya kukutana naye. Nikutana naye Dar es Salaam, nikutana naye kwenye birthday yake pia Ikulu, nikakutana naye Canada, Ontario kule. Ukikutana na rais wa Jamhuri ya Muungano nje ya nchi, ulinzi wake unakuwa unaongezeka. Yaani ana ulinzi wa ndani ambao ameondoka nao, na kule nao pia wanamlinda na vitu vingine. Kwa tukakutana kule kwenye tamasha moja kubwa sana, nilikuwa mimi na Mzee Yusuf nakumbuka. Alirudia same thing. Same thing kwamba mimi ni shabiki na vitu vingine na napenda unachokifanya.
Na pia tulikuwa na tamasha lingine uwanja wa Taifa hapa, nakumbuka wasaidizi wake akaniambia, bwana Mheshimiwa Rais anataka kuongea na wewe. Ilikuwa ni love ambayo huwezi kuitegemea. Sio love ya sasa hivi tu kwa sababu eti namsupport au unafanyaje au unaenda kwenye chama au si unafanyaje kama wasanii wa sasa hivi wanavyofanya. Unapata love ambayo hujaitegemea. Na hana kampeni, hana kitu kingine, ana love tu yeye mwenyewe. Kile ni kitu kikubwa sana, kilicement kitu kikubwa sana. Ndio maana mpaka leo naendelea kumwombea Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete maisha marefu sana. Alituona vijana, akatoa space, akawapenda watu kwa kuwaonesha bila kuwahitaji kwenye kitu chochote.
Amen.
Na ni vitu vikubwa sana ambavyo navikumbuka sana. Yeah.
Lakini yeye hakukuconvince kwenda kwenye chama chake.
No, mwaka 2013 nilivyokuwa napata tiketi na nachukua kadi ya Chadema, nilipigiwa simu nyingi sana na wasaidizi wake. Hakuongea na mimi personally. Hakuongea na mimi personally. Na bahati nzuri wakati huo nakaa nyumbani na mama. Mama yangu amehamia nilipokuwa naishi mimi, Mbezi. Nikapigiwa na msaidizi wake akasema, Profesa, nani amekuudhi kwenye Chama cha Mapinduzi? Mimi sikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nikasema hapana, hamna mtu ameniudhi. Kwa nini kuna kitu? Kwa nikaongea naye kwa kupitia simu. Akanipa mzee, nikaongea naye. Nikamwambia hakuna shida iliyotokea, lakini nimejisikia tu kwamba huku nitakuwa huru zaidi kufanya kitu ambacho nakifanya. Bahati mbaya au bahati nzuri ni kitu kingine. Yaani vitu vingine vinatokea kwa sababu, nasema bahati mbaya au bahati nzuri kwa sababu najua kila kitu kinatokea kwa sababu ya mpango wa Mungu. Mamangu akafariki mwaka 2013.
Pole Prof.
Wa kwanza kunipigia simu ni Rais Jakaya Mrisho Kikwete.
Maskini.
Pale pale niko msibani hivi, akaja mtu akanishika bega. Ongea na mheshimiwa. Akasema Jakaya hapo, pole kwa msiba, naangalia jinsi utaratibu wa kuja kushiriki na wewe hapo nyumbani. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Nimeshamia Chadema. Sasa ile ni love tu ambayo ipo. Unaelewa? Yaani alishtushwa kwa nini nimeingia Chadema, lakini baada ya msiba wangu pia huyu mzee bwana, Mungu aendelee kumweka.
Amen.
Yaani mzee ambaye tutamkumbuka, ana vitu, ana ubinadamu, ana vitu ambavyo viko ndani yake huwezi kuvielezea.
So 2020 ikafika. Ungepita katika uchaguzi huu ungekuwa unaenda kwenye miaka yako mitano mingine ambayo ingekufanya uwe na miaka 10, si ndio?
Mimi nilipita. Mimi kabisa, muulize mtu yote. Wewe nyosha siku moja hapa, kaa hata kwenye nani yako useme profesa alipita au hajapita.
So what happened?
Kilitokea kilichotokea. Na mara nyingi sisemi, sipendi sana kukunja ngumi wakati pambano limekwisha, kwa sababu haitasaidia kitu. Ndio maana mimi ni mbunge nje ya bunge. Nikuhakikishie sana, majority ya watu wa Mikumi mpaka sasa wanamtumia Profesa J kusolve matatizo yao. Straight up. Sijabadilisha namba tangu nikiwa Mobitel. Sijawahi kumbishia mtu, sijawahi kukataa simu ya mtu. Na hata simu nikikuta miss call, labda niko kwenye session kama hivi, simu nazima au ninabaki zinakuwa on lakini tunatoa sauti, nitawarudia baadaye. Naweza kuonesha hata hapo how many people wanapiga simu kwa mbunge wao. Ni mbunge nje ya bunge. Na sababu ni moja tu, kwamba ubunge au uwakilishi ni wito ambao niliukataa miaka yako kwenye kipindi chako uliniuliza. Yaani kipindi ambacho nakikumbuka kabisa. Naweza nikawa nilikataa kwenye vipindi kadhaa. Cha kwako Salama mwaka 2012 nilisema sina mpango wa kufanya siasa. Ule wito umekaa ndani yangu kabisa kabisa na hautaisha sasa hivi. Wito na Mungu ameweka maono ambayo yako ndani yangu. So nitaendelea kuwakilisha watu wa Mikumi. Niwe popote. Labda tu nisiwe kaburini ndio nitashindwa kusema na kuhakikisha. Lakini na connection. Kwa kwanza hata kuwa na kina Salama tu hapa na watu wengine tayari hapa naona ningeweza kukaa hapa na kuongea shida za watu wa Mikumi. Sema leo tuna exclusive tu interview ya kuongea vitu vingine.
Ya kwako.
Lakini bado na uwezo wa kuja kuongea na kina Salama, kuambia watu wengine kitu gani. That's power ambayo Mungu ameweka kwangu. Kwa hiyo kuwa bungeni ni kitu kingine kabisa. Na wala sifikirii maslahi. Naangalia Mikumi ianze kwanza, yoyote atakayekuwa mbunge wa Mikumi sisi tutafuata.
Unadhani pizza inapikwaje? Pizza.
Pizza bwana, afu mmoja kati ya watu wanakula pizza mimi. Sema inatokaga mara ya kuku naona mara mboga mboga mzee, mara ya, you know. Kwa nini umenihamisha ghafla?
Inapikwaje? Nataka nijue. Nataka nijue kama unajua kupika.
Mimi naweza kupika lakini ubwabwa, ugali, pizza bana. Inapigwa ile nani kama ngano kwanza inapigwa chini. Wengine wanapiga kama lichapati hivi.
Lichapati.
Hapo zile nani si zinadondoshewa? Tata, sasa inategemea kuku ni nini. Alafu inapiga pap pap
Hapana.
pap pap.
Hapana.
Inakuwa kwani ile inaamka iko vile? Ah, mbona Bob nicheka sana.
Kwa sababu umeongea kama mwanaume. Haipigwi pap pap. Kinachofanyika ni kwamba akishafanya hicho ambacho umekisema, anafanya ambacho anakifanya, akimaliza anaenda kuioka. Kwa hiyo inakuwa inawekwa kama kwenye kama inaitwaje?
Kuka.
Yeah, yani inawekwa kama kwenye kuokwa hivi. Kwa hiyo jiko lake kama oven inaingizwa, wana kitu kama pauro kwetu Unguja tunaita ya kuchotea ile mchanga, lakini ambayo iko flat, inawekwa juu kwenye sahani yake ya kupikia, alafu inaingizwa mle ndani, baada ya muda inatolewa and then ndo inawekewa.
Oven.
Ndio maana inakuwa imeiva juu.
Huku chini kulikuwa tayari kumeshaiva pako fresh.
Huku chini kunaiva kidogo kidogo kama ambavyo unapika chapati, yani mdogo mdogo, lakini juu ndo nia na madhumuni. Lakini na ule mkate unapokula pia na wenyewe unakuwa umeshapikwa. So sana umejitahidi, yani umekosea tu pale uliposema papa.
Nimejitahidi lakini asilimia ngapi? Pap pap.
Yeah.
Chips mayai.
Au samaki. Nini sifa ya mbunge? Ili mmoja awe mbunge anatakiwa awe na nini cha kwanza?
Kitu kikubwa kabisa kabisa kabisa. Waambie wabunge wa aina zote. Sifa ya mbunge, wewe ni sauti ya wananchi wako. Mfano kama mimi Mikumi pale. Jimbo lina watu 150,000, 200,000 tuseme. Wewe ndo baba yao. Unaelewa ninachokisema? Changamoto ni kuanzia kwenye familia kwenda kwenye ngazi ya kata, kwenda kwenye ngazi ya jimbo, unatakiwa uzibebe wewe kwenye ngazi ya wilaya na vitu vingine kama hivyo. Ni shida kubwa sana. Yaani wengine wanaona kama ni mtikasi.
My friend MwanaFA alikuwa ananiambia, nikutana naye Zanzibar mwezi wa 12. Ndo kwanza tu alikuwa ameanza, yani hata bunge halijaanza. Lakini sio kwa ubaya, alikuwa ananiambia changamoto zake. Yani unapigiwa simu na familia kama hivyo unavyo unasema, hamna school fees, kwa hiyo inabidi usort, hakuna sijui kuna mgonjwa, sijui kuna nini. Where do you get hiyo hela, prof, ya kumsaidia kila mtu?
Unaona sasa hivi? Si umenicheki na nawili kidogo shavu linatoka.
Umenawiri, prof.
MwanaFA ameanza kukonda. Hata ile gym yake naiona kama inapotea. Wewe unajua mtu wa gym alivimba kidogo. Muulize tena sasa hivi vipi? Unajua
Kipindi cha kampeni tu alikuwa mweusi.
sio mweupe tena. Do you know why? Hivi vitu tunavipenda lakini kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Lakini kwa sababu ni wito na vitu ambavyo Mungu ameweka, tutaendelea kuwatumikia wananchi. Na sio kwenye shida tu upande mwingine. Mbunge, ndio ni sikukuu hii sasa tunafanyaje? Sasa kuna sikukuu ngapi kwa mwaka? Alafu kuna wananchi wangapi huko hapo? Unajua kuna watu kabisa kwenye Idi nini wanategemea mbunge afanye kitu. Peleka misikiti yote kwenye jimbo lako. Kuna Pasaka hapa siku na nini, peleka nini kwenye Pasaka na nini. Ni vitu vizuri na muhimu sana. Unafanya vile kwa sababu wewe ndo baba wa familia zote.
Where do you get the money, baba? Unapata wapi mpunga huo?
Ndio maana mimi nilikuwa naendelea na shughuli zingine. Na ukiwa mbunge ukitegemea hela ya ubunge, haki ya Mungu tutakutana hapa Salama, utahoji siku moja watu wanakuambia wanahitaji msaada. Sisi tuna wabunge kabisa wanahitaji hadi sasa hivi tuwasaidie hela za shule, wanahitaji kabisa hela za nini na vitu vingine, kwa sababu hawana kitu kingine waliwekeza kwenye ubunge na wakiwekeza sana kwa wananchi, afu bahati mbaya sana hawakuchaguliwa au kutangazwa. Unajua kuna kuchaguliwa, watu wanampenda kwenye mioyo, lakini ametangazwa mwingine, utafanyaje? Salama, umeelewa ninachosema? Yaani mimi nashindana na wewe ufanye chochote kabisa, hadi wewe unajua kabisa sio kitu. Ni kama Mikumi. Hujachaguliwa. Ile umetangazwa wewe ndo mbunge na nini. Na si wengine hatuwezi kukunja ngumi wakati pambano limekwisha. We step back, lakini nafanya hivi. Sasa hivi Mikumi hata yenyewe imeanza ni kwamba tunaanza kutafuta nani atamfanyia nini, kitu gani.
Huyu anaitwa Liz, eh? Anatokea Kukukuku.
Liz.
Chakula chako kinaitwa ni King Kiki, well? Bila mifupa.
Kingiki ni kuku.
Asante.
Snura sexy pamoja na chipsi janja.
Snura.
Snura sexy. Pamoja, hebu kwanza tuanze na Snura sexy blaza. Karibu.
Nyie ni nani? Nyie ni nani?
Sisi ni Kukukuku.
Nitoe kajua.
Chukua wote. Liz, asante.
Karibu sana. Cheers ya mshikaki my brother. Hatari prof. Mambo ya kukukukwa. Ukienda pale hiyo inauzwa shilingi 20,000. Hiyo hapo. Ambayo ina kijichapati kidogo. Kinki kiwe. Ya kwangu Snura Sexy kiuno inauzwa nafikiri umumo kwenye shilingi 22,000 na ngapi, na hizi chips za janjaro. Hebu onja hii kwanza mzee wangu.
Kama unanitoa huko unapeleka, mbona uonzi changu?
Chako nakijua. Mimi ndo shughuli zangu hizi. Karibu sana. Tunaweza tukala wote.
Nataka nile hatua kwa hatua. Leo nitapiga hapa, kesho
Sawa. Utahamia huko.
nasema hapa tena tayari ushanilegeza.
Usijali. Karibu sana. Prof, nataka tuongelee wazazi wako ambao wote ni marehemu. Mwenyezi Mungu awasamee makosa yao na awape janna kwetu sisi tunasema inshallah.
Amina, amina.
Nani alikuwa close zaidi na wewe, baba yako au mama yako?
Kuna awamu mbili. Kama nilivyosema, baba na mama walipishana, walitengana kabisa. Tena mahakamani kabisa.
Ndio, ndo hapo ulisema mpaka kuna kipindi mama alishinda kesi ya kuwachukua watoto.
Nakumbuka niko darasa la kwanza, niko shule ya msingi. Yaani mama haruhusiwi kuja nyumbani, lakini ananiona mimi nikiwa shule. Yaani akakagua hadi akaniona, akasema